Baadhi ya wanawake katika jiji la Nairobi nchini Kenya leo wameandamana kupinga hatua ya Wizara ya Afya kuzuia kutumia dawa ya kupambana na virusi vya ukimwi maarufu kama DTG baada ya kuonekana kuwa ina madhara. Dawa hiyo ilizinduliwa miaka miwili iliyopita, lakini utafiti unaonyesha sio bora kwa wanawake wajawazito na wale wanaonyonyesha. Watafiti wanaeleza dawa hii huenda ikaleta madhara kwa watoto wachanga. Maandamano ya leo yana lengo la kupaza sauti zao wakidai kupewa uamuzi wa matumizi ya dawa ya DTG. Kulingana na kina mama hao, wanapendelea dawa hizo kuwa tembe zake ni ndogo, humezwa mara moja tu kwa siku na mwili wao unastahimili vyema, na pia ni vigumu kwa virusi vya HIV kupingana navyo. Mwaka 2015 Shirika la Afya Ulimwenguni WHO lilipendekeza dawa hiyo iwe chaguo la kwanza. Hapa kina mama wanaeleza.
Tunataka hizo madawa kila mtu apate, wasichague watu kwa sababu kila mtu tuko timu moja, na tunataka hiyo madawa itupatiwe, tuwe ikitusaidia kwa sababu tumesikia hiyo dawa ni mzuri sana.
Nini wanapatia watu wengine na sisi wanatunyima? Hebu angalia zile dawa wamekuwa wakitupatia of late venye imetuharibikia hata kwa mwili ukiangalia. Nikifika mahali nakaa kama chui chui. Unaona? Sasa watupatie DTG kwa sababu tushajua sisi wenyewe DTG ni dawa nzuri, inapunguza makali ya virusi vya HIV na kila binadamu ako na right ya kupata access ya dawa yoyote.
Waache kubagua watu na waache kutupatia expired drugs. Hiyo ndio kenye tumetokea leo hapa kwa hii kiwanja na ndio yenye tunaongelea. Watupatie kila mtu bila kutubagua age, si ati 50 years and above. Watupatie hata kama niko 26 wanipatie hiyo dawa.
Tukiitisha government ya Kenya na NASCO watupatie dawa ya kupunguza makali ya ukimwi yenye inaitwa DTG, yenye ndio tunawezana nayo kama wamama.
Wanawake hawa sasa wako nje ya Wizara ya Afya kueleza malalamishi yao ya kutaka kupatiwa nafasi ya kuamua iwapo wanataka kutumia dawa za DTG maarufu Dolutegravir. Ni dawa mpya ambayo ya kupunguza makali ya HIV. Hata hivyo, utafiti ambao umefanywa na mashirika tofauti yanaonyesha kuwa wanawake wajawazito hawafai kutumia dawa hii, lakini wanawake hawa wanasema pia wapewe uamuzi wa kuamua iwapo wanataka kutumia au la, kwani wengi wao hawataki kuwa na watoto siku za usoni. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.